اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online. Ama al-yaumu, ama siku ya leo tutaendeleza darasa yetu ya kitabu cha Arbaina Nawawi. Pale tutakapofikia tuliishia hadithi ya 5. Ama al-yaumu, ama siku ya leo tutasoma hadithi ya 4. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, makusudio ya kufundishana hadithi hizi, lengo twende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumenusurika na majambo mbalimbali. Yawezekana ukalisikia neno katika hadithi hii ukalifanyia kazi japo moja, ikawa ni sababu ya nusura yako wewe na maisha yako ya duniani na akhera pia. Na maisha magumu zaidi ni maisha ya akhera. Siku zote huwa mimi nasema aliyepata hapa duniani hakupata na aliyekosa hapa duniani hakukosa, kwani yule aliyokosa hapa duniani kwa siku anaweza akapata, na aliyopata duniani kwa siku anaweza akaondoshwa na zile neema alizoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema kwamba aliyopata hakupata hapa duniani, aliyokosa hakukosa, kwa sababu siku moja Allah akitaka anakuondosha hizo neema alizokupa. Na siku moja yule ambaye unayemwonya duni, Allah siku moja anaweza akamnyanyua akawa ni mtu mkubwa sana. Ila aliyoipata akhera huyo ndio kapata kweli kweli, na yule ambaye aliyoikosa akhera huyu ndio kakosa kweli kweli, kwa sababu kule hakuna tena sehemu ya kusema kwamba iko siku utafanya majambo unaweza ukapata lolote. Kule ukishafika utakwenda na kile ulichokichuma tu hapa duniani. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, leo tutasoma hadithi ya 6 katika kitabu chetu cha Arbaina Nawawi. Hadithi hii ya Abi Abdillahi Nu'man bin Bashiri, Mwenyezi Mungu amwiradhi, radhiyallahu ta'ala anhuma. Mwenyezi Mungu Abi Abdillahi Nu'man bin Bashir, kutoka kwa baba yake Abdillahi Nu'man bin Bashiri, radhiyallahu anhuma, wote wawili hawa Mwenyezi Mungu awawiradhi baba na mtoto. Qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yaqulu, akisema Mtume sallallahu akisema nini? Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, halali na haramu mambo mawili haya yako wazi, lakini mambo mawili haya Mtume sallallahu anasema umurum mushtabihati, ni mambo yenye kufanana fanana. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi, yani wengi katika watu hawayafahamu haya mambo, hawafahamu mambo haya. Faman waqa'a faman ittaqa shubuhati, yule mtu ambaye mwenye kuangukia katika shubha, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, huyu atakuwa ametoka katika dini yake, atakuwa ametoka katika dini yake wa irdhihi, na atakuwa ametoka katika ile heshima yake, itakuwa imetoweka katika Uislamu wake, atakuwa imemtoa katika dini na itakuwa imemuondosha katika ile heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati, na mtu yoyote mwenye kuingia katika mambo yenye shubha yenye kutatiza, waqa'a fil harami, mtu huyu atakuwa ameingia katika haramu. Mtu mwenye kuingia kwenye mambo ya shubha, mtu anakwenda kwa mganga anakwambia yeye apigi ramli, bali anatibia tu wala hatazamii, anatibia. Lakini mazingira je, yakoje ya huyu mtu anayesema anatibia tu? Unakuta kuna mahirizi yako pale, mapembe ya mbuzi yako pale, manyanga yako pale, sijui viungo viko pale, vinyago viko pale, mikuki iko pale, sijui nini, vitambaa vyekundu viko pale, vitambaa sijui. Sasa unasemaje kwamba huyu mtu yeye anatibia tu kawaida? Anatibia tu kawaida, lakini yeye hafanyi ramli. Sasa hii ukiacha ramli ile analolifanya lenyewe, je, liko sawa? Haya bana, mimi nimekwenda nimesomewa, nimeandikiwa kombe natumia, lakini je, hilo kombe liko sampuli gani? Kwa sababu kombe yako makombe ya halali na makombe mengine sio halali. Mfano mtu ataandika ayati kursiyu kama ayati kursiyu peka yake, Pasina kuchanganya changanya na majambo, basi jua wazi Ayati Kursi hii itakuwa ni halali kuitia kwenye maji na kunywa na wala haina mushkili. Lakini kishaanza sasa Jibrili kulia, Israfilu kushoto, Israili katikati, sijui Mikaili huku, sijui huku kuna alama ya nyota, huku kuna alama ya mwezi, huku kuna alama ya reli, huku kuna alama ya kitu gani, katikati kimechorwa kikatuni kidogo alama ya mtu. Alimradi kombe kombe tu. Faman waqa fi shubuhati waqa fi haram. Sasa mtu mmoja akasema Maalim Shabani hii inafaa ifai. Alhalalu bayyin walharamu bayyin, vitu vyote viko wazi, lakini hivi vitu vya halali na haramu huwa vina mtindo wa kuambatana. Sasa wewe unatakiwa uwe makini, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Ukiangukia katika mambo ya shubha, basi ukiingia kwenye mambo ya shubha utakuwa umeangukia katika jambo la haramu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema karai yara haula alhima, kama vile mchungaji anayechunga pembezoni mwa mpaka, mchunga wa mifugo anayechunga pembezoni mwa mpaka wa mtu. Yani huyu mpaka huu, mpaka wenyewe ni dhiraa moja tu, huku shamba la mtu mwingine, huku shamba la mtu mwingine. Wewe umetoa huko ng'ombe wako, mbuzi wako, au umekuja kuchungia hapa karibu na mpaka wa mwenzako. Kama kuna mazao huku, basi kuna 100% wale mbuzi kuweza kuingia katika shamba lile. Ndio Mtume sasa anasema karai yara haula alhima, kama vile mtu vile anayechunga pembezoni mwa mpaka. Yushiku an yartaa fihi, basi hutiliwa shaka huyu mtu anaweza akaingia katika shamba la mwenzi wake. Ndio yule ambaye anayetufanyia tiba, unasema mimi huyu anafanya tu lakini wala hatazamii. Sasa ikifikia hatua hatazamii, afanye ramli, na ramli ni haramu, wewe mwisho wa siku unaweza kuja kuingia kwenye ushirikina. Yushiku, hutiliwa mashaka. Uwezi kwenda baa alafu ukasema mimi hapa nimeitisha tu kunywa soda, sio kweli. Uwezi kwenda klabu umekaa pale unasema nipe soda tu ninywe. Sisi tutakaye kuona pale tutasemaje? Na sisi kuhukumu tunahukumu dhahiri, hatuhukumu batini, hatumhukumu mtu kwenye nafsi. Tunahukumu kile tunachokiona nje. Tumekuona huko sehemu ya wanapouza pombe, wewe umesema mimi nilikuwa nakunywa soda tu pale. Hicho kitu hakiwezekani shekhe. Sisi tutakwambia wewe mlevi tu, kwa sababu tumekukuta sehemu ambayo vinauzwa vilevi. Au tumekuona unatoka gesti, umeshanifahamu vizuri? Wewe unatoka gesti, ingia toka, ingia toka. Wewe unafikiri gesti zilizotengenezwa special, nyumba ya wageni zina utaratibu wake. Ukikuta kila kitu guest house, guest house. Ukifika pale huulizi umeoa hujaoa, wewe ukifika pale umeshanifahamu vizuri eh? Lakini kwenye guest hapa kidogo niweke tambii, si kila anayetoka guest kweli atakuwa ni mzinifu, si wengine ni wasafiri, kuna wengine wapita njia, lakini hasa hili la baa wanapouzwa vinywaji vya pombe. Sasa pale mimi nimeenda kunywa chai tu wala sijafanya chochote. Hukuona sehemu nyingine mpaka ukanywe pale? Ndio mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mtu mwenye kuingia kwenye mambo yale ya shubuhati zile, basi huyu waka fil harami, moja kwa moja mara nyingi anahesabiwa kama ameingia katika haramu. Ndio kama vile mtu anayechunga mchunga wake katika pembezoni mwa mpaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yushiku an yarta'a fihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hutiliwa shaka huyu kwa vyovyote lazima ataingia tu kwenye shamba la mwenzake. Kwa nini aje achungie hapa? Na wewe kwa nini uende ukanywe chai ba, ukaode soda ba, sehemu ambayo unaokunywa pombe? Kwa nini usinunue soda dukani au sehemu nyingine? Kwa nini uje kunywa soda ba? Yushiku an yarta'a fihi, hutiliwa shaka huyu mtu anaweza akaingia katika shamba la mwenzake huyu mchunga. Huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupigia. Ala, fahamuni nyinyi, wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, hakika mipaka ya Allah ni katika yale mambo ameyaharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni katika kiwiliwili kuna pande la damu, kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kwamba ile pande la nyama likikaa vizuri basi kiwiliwili chote kitakuwa kimekaa vizuri. Wa idha fasadat, itakapofisidika kipande cha nyama hicho, fasada aljasadu kullu, basi elewa mwili wote utakuwa umefisidika. Kitu hicho kitu gani? Ala, fahamuni ni kitu gani hicho? Wa hiya alqalbu, na huo ni moyo. Yani moyo ukifisidika basi fahamu kiwiliwili chote kinakuwa kimefisidika. Ndio maana hata wale watu wanaopelekwa uchawini kwanza wanapewa ukatili wa roho zao. Wanga na wachawi na mahasidi anakuwa katili wa moyo kwanza. Akishakuwa katili wa moyo kufanya kitu kingine chochote anakuwa huyo mtu ni mwepesi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, tusiingie kwenye mambo ya shubuhati, yatatupelekea kuingia katika harami. Mtume sallallahu ametukataza. Hadithi hii rawahu Bukhari na Muslim. Hadithi ameipokea Imam Bukhari Na Imam Muslim. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sasa cha kudili nacho, dili na moyo wako. Moyo ukikaa sawa, basi utajikuta mwenyewe kwenye swala unakwenda bila kulazimishwa, kufunga unafunga bila kulazimishwa, kusali utasali bila kulazimishwa, kutoa sadaka bila kulazimishwa. Tengeneza yale mazoea ya moyo wako wa kutoatoa, wa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta na mambo mengine yote yanakaa mazuri biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, muda hatunao. Hadithi hii ya sita tumeisoma katika Arbaina Nawawi, tumepata kujua kwamba tutapita haraka haraka pasina kufanya mazungumzo ili upate kuikariri hadithi hii kwa uzuri. Innal halala bayyin, Mtume sallam anasema hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyin, na haramu pia iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihati, na mambo hayo mawili hakika ni yenye kufanana. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawajui katika mambo hayo huwa wanachanganya changanya. Faman ittaqa shubhati, yule mtu mwenye kuingia katika shubha, faqad istabara lidinihi wa irdhihi, huyu atakuwa ametoka katika dini yake na ile heshima yake. Waman waqaa fi shubhati waqaa fi lharam, yule mwenye kuingia katika shubha basi huyu atakuwa ameingia katika haramu. Karai yara haula alhima, kama vile mtu anayechunga pembezoni mwa mpaka. Yushiku an yartaa fihi, hutiliwa mashaka kuingia katika an yartaa fi, wenda akaingia katika shamba la mwingine. Ala, fahamuni nyinyi, wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu katika majambo ambayo yeye Allah ameyaharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni kwamba katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande hicho kikiwa safi basi kiwiliwili chote kinakuwa kiko safi. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikifisidika kipande cha nyama hicho basi elewa kipande cha nyama hicho basi na mwili wote utakuwa umefisidika, umekuwa hovyo. Ala, fahamuni kwamba kipande cha nyama hicho wahiya alqalbu, nao ni moyo, na hicho kipande cha nyama nao ni moyo. Ndugu mtazamaji, rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Ndugu mtazamaji, darasa yetu itakuwa imeishiria hapa ya hadithi 40 Nawawi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe tuliyosikia tuweze kuyafanyia kazi, na tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika mioyo yetu. Ndio Allah, kama kuna makosa basi haya ni mambo ya kibinadamu. Ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada kutokea hapa Ummu Shifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.